Juma Lokole amehamishia mapenzi kwenye kapo hii ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Wengi sana kipindi cha awali walikuwa wanajiuliza mbona Juma Lokole amekuwa kimya sana kushabikia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Mtu ambaye alikuwa akiwazungumzia sana ni Baba Levo, lakini Juma Lokole alinyamaza kabisa. Pengine hakuwa na uhakika wa kwamba hii kweli ni real couple or what. Na unafahamu yeye akipenda kitu ni lazima akishabikie kweli kweli. Tumeona kwa mfano kwa Paula na Rayvanny alikuwa ni mstari wa mbele sana kuishabikia ile couple, na couple nyingine ambazo yeye kwa upande wake anaziona ni bora zaidi. Sasa hii couple nowadays ndio Juma Lokole ameshikilia ushukani hapo, kwa maana ya kwamba ni anaipenda kupindukia, huku akitoa mafumbo kuelekea kwenye ile couple nyingine ya Harmonize pamoja na Kajala, ambapo kiukweli tu tuseme couple ambayo ina wafuasi wengi sana ni ile ya Harmonize na Kajala kuliko hii huko, kwa sababu wengi sana wamekuwa wanaona hawa kama wanakera, afu wanaona kama hawaendani, mambo mengi sana wanayazungumza juu yao, huku wengine wakiamini kabisa kwamba hakuna mahusiano hapo bali ni kazi. Ila mahusiano real kabisa, watu wanaopendana kikweli kweli ni wale kule Harmonize pamoja na Kajala. Japokuwa siku hizi pia kwa upande wa kapo ile watu wameonyeshwa kuchoka. Yes, yani kuna baadhi ya watu wameonyeshwa ile kuchoka kwa sababu sasa mambo yanakuwa ni mengi kila kukicha, wana hili wana hili, japokuwa wale wanaochoka ukiangalia kwa asilimia kubwa ndo hao hao vikipostiwa vitu vingine wanakuja juu wanasema kwamba amependeza, my favorite couple na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo sio kuwa kuchoka ni deeply, yani ni kwamba bado ana viashiria vya kuipenda huku, huku wengi wakiiponda hii huku. Lakini Juma Lokole kama unavyofahamu, akiamua kushikilia kitu anakishikilia kweli kweli. Hata wewe ambaye ulikuwa hauipendi unajikuta unaipenda tu kutokana na maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa cha mkaka huyu Juma Lokole. Sasa unafahamu moja kati ya posti ambayo ilizua gumzo pia siku za hivi karibuni ni ile posti ambayo Diamond Platnumz alionekana na Zuchu. Yes, pale walikuwa wakielekea Mbeya of course, kwenye ile ya Wasafi Bet, bingwa la kitaa. Yes, na pale ni ambapo Diamond Platnumz alikuwa anamlisha Zuchu kindege ndege, yani anachukua kitu kwenye mdomo wake na anamlisha Zuchu. Ndipo Juma Lokole akasema da, haya ndio mambo ninayoyapenda mimi. Yani ni kama alikuwa haamini ila akaja kuamini. Na wengi sana kupitia ile posti walitokea kuamini pia, kwa sababu wengi wao walikuwa wanaona kama ni vitu ambavyo, kwa sababu unafahamu kucheza kwa kushikana kwa watu wa sanaa ni kitu cha kawaida sana. Yani kucheza vile ambavyo wimbo unataka, kitu ambacho kingethibitishia wengi sana kwamba watu wako pamoja ni hali zile huba kabisa kabisa kabisa, ukiachana na kushikana, yani zile kissing, unafahamu siku hivyo, yani zile connection zivuje, ama siku kweli Zuchu akajulikana ana mimba Diamond Platnumz. Hivyo ndio vitu ambavyo vingeweza kuthibitishia kweli kabisa, lakini ni tangu wahisiwe kwamba wako kwenye mahusiano. Juzi ile ndo kisi for the first time naweza nikasema kisi la hadharani limeonekana, na ndio maana Juma Lokole kwa upande wake akasema la, kumbe hawa watu ni kweli. Haikuishia hapo, kuna ile posti ambayo pia Juma Lokole ameizungumzia huku akitafsiriwa kwamba amerusha vijembe kwenye ile kapo nyingine, ile kapo B ya Kajala na Harmonize, katika harakati za kuisifia hii kapo ya Zuchu na Diamond, huku amepiga kijembe kule. Kwenye hii posti ambayo Diamond Platnumz anaonekana akiwa amelalia bega la Zuchu akiwa pale Mbeya Airport, kurudi Dar of course, mara tu baada ya kumaliza kile ambacho kiliwapeleka Mbeya. Siku ya jana walionekana maeneo ya airport wakisubiri usafiri ama kusubiriana au whatever, lakini Diamond alionekana akibebika kwa Zuchu. Ndipo sa Juma Lokole akachukua video akizungumza maneno ya kwamba wamelaliana, wamekumbatiana, watu wanaoendana. Unaona, yani watu wanaoendana, huku akisema kwamba hayo ndo mambo anayoyapenda duniani. Hapo kwenye watu wanaoendana, ni kwa nini anazungumza hivyo? Yeye Juma Lokole alisha ikanaga ile kapu ya kule kwamba hawaendani, Ni watu ambao wanatumiana, yani Kajala ipo siku atakuja kupiga magoti kwake Juma Lokole akisema kwamba ulisema sikukusikiliza, kwa sababu kitu ambacho anakiamini Juma Lokole kwa Harmonize kule hakuna mapenzi ya dhati kwa Kajala, ni kwamba tu anamtumia kwa sababu anajua kabisa mimi nikiwa na Kajala nyota yangu inang'aa, nikiwa na Kajala nazungumziwa sana, nikiwa na Kajala moja mbili tatu. Lakini bidada naye wanasema kwamba amefuata tu zile pesa, yale mazawadi na maisha mazuri ndio kitu ambacho kimemfanya kusogea kule. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unaona kabisa true love ndani yao, unaona kabisa penzi, unaona kabisa yani huba likiwa limekolea na sio acting, unaelewa. Kwa upande wake anaona kama ni watu ambao hawaendani, na mara ya kwanza pia wengi sana walikuwa wanasema hawa watu hawaendani, yani Kajala pamoja na Harmonize. Ukimtazama Kajala licha ya umri, lakini alikuwa anaonekana ni kama akisimama na Harmonize mtu na wanasema mtu na mwanae. Yes, walikuwa wanasemaga hivyo. Lakini sasa hivi ukiwatazama unaona kabisa wanaendana. Bodi za mazoezi zote, ukimwangalia Harmonize amejazia kifuani kweli kweli, ukimwangalia Kajala, yani ni watu ambao hata wakitembea hivi, lakini pia mazungumzo yao naona sio wapenzi tu bali ni marafiki. Yani kuna vitu ambavyo ukivitazama kwao una enjoy, lakini yeye kwake ameamua kupiga fumbo huko, kwa sababu siku zote mtu ambaye hakupendi hata kama ni wazuri vipi hata kusifia kwa zuri, bali ni lazima atatafuta namna ya kuponda. Na ndio maana hata jana I mean, kuna post yake ambayo tulibamba Juma Lokole akimuita Paula milomo, yani midomo mipana, mdomo mikubwa. Hivi kweli huyu Juma Lokole ndo akumuita anko wake midomo mikubwa? Can you imagine? Kwa unaona kabisa kwamba mtu alafu rafiki yako akaja akakuchukia ama uadui kuwepo kati yako na rafiki yako, hakika hautakunywa maji yakashuka. Kuna namna fulani hasa umpate yule ambaye anaweza kuongea haswa, yani hauwezi ukapumua. Japokuwa ndo vile hao watu yani Kajala pamoja na Paula ni watu ambao tabasamu liko sana kwenye uso wao. Yani hata wakikerwa ni ngumu sana wewe kugundua kwamba amekerwa. Alafu si watu ambao wanavimaindisha hivyo vitu, kwa sababu sio watu ambao wanajibu. Yes, yani anaweza akakerwa lakini akaonyesha kwamba amecheka. Yani ni watu wa kupuuzia sana. Wana vijidharau dharau fulani hivi amazing, especially Paula. Akikuweka jicho lake hapo la kukunyali unaweza ukakimbia. Kwa ndo hivyo, kwa Juma ni kama anatonga maji kwenye kinu. Lakini by the way kwa sasa hivi kwa kuwa kapo bora kwake Juma Lokole, basi tutaona mengi na kusikia mengi, kwa sababu unafahamu jambo akiwa nalo Juma Lokole, hata kama wewe ulipendi utashawishika tu kulipenda.
Hii couple imekuwa ni.
And of course wamekuwa ni watu ambao wana vita kubwa sana. Wengi wanasema hawaendani, hawapendani, moja mbili tatu, ni maneno mengi huwa yanasemwa. Lakini tumemwona Zuchu jana amekuja na ujumbe wake kupitia kwenye Insta story yake akituambia sasa hivi focus aliyokuwa nayo ni kutengeneza tu maisha yake ambayo anayahitaji yeye binafsi na sio kile ambacho sisi tunamwazia kwamba oh, Diamond Platnumz hakufai, kwamba oh, unapotea, kwamba hivi na hivi, yani yeye hayupo huko, anatengeneza kile ambacho kwake anakiona ni chema. Kwa hiyo hapo tunaweza tukaongea mpaka basi, lakini wao wenyewe wanapendana. No mara wewe hauipendi kapo, unaiponda bana, hauishabiki, lakini wao hata hawajali. Kwa hiyo huyu hapa ni Juma Lokole anasema hii ndio kapo anayoipenda, haya ndio mambo anayoyapenda na hawa ndio wanaoendana. Je, iko ni kijembe kwenda kwa ile kapo B kule ya Harmonize na Kajala? Na kwa upande wako wewe ni kapo ipi ambayo inakuvutia mpaka sasa? Japo hili swali huwa naliuliza mara kwa mara, lakini usisite kuendelea kunipa majibu yako. Sina la ziada. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.